Mola anavyoleta katika Qur'ani, akamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mola nionyeshe namna ya kuwafufua watu. Qala awalam tu'min, akasema hivi wewe huamini? Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii awalam tu'min, wanavyoni ikiwemo kina Jubair wanasema kwamba hii imani iliyokuja hapa sio imani ya kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali ni imani ya kuamini Nabii Ibrahimu, ile habari iliyoletewa na Malakul Mauti kwamba yeye ni mwandani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akamwambia bala walakin yatma'inna qalbi, lakini nataka moyo wangu utulie, nijue kwamba wewe ni mwandani wangu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma da'uhunna yatinaka sa'ya, akamwambia chukua ndege wane. Baadhi ya riwaya zimetofautiana, lakini riwaya iliyokuwa na nguvu ni kwamba Nabii Ibrahimu alichukua dik, alichukua jogoo, akachukua njiwa, akachukua kurabo, na Nabii Ibrahim alichukua jogoo, akachukua njiwa, akachukua ghurab na akachukua na teusi. Alipowachukua wale akawachinja, akawatoa manyoya yote, lakini kabla ya kuwachinja Nabii Ibrahim alianza kuishi nao wale ndege, aliwafuga akaishi nao kwa muda mrefu, mpaka wale ndege kila mmoja akampatia jina lake, watakuwa naitwa nani, naitwa nani, naitwa nani. Akaishi nao muda mrefu mpaka ikafikia hadi ikawa Nabii Ibrahimu akiwaita kwa majina wale ndege wenyewe wanakuja. Kama wewe ufuge kuku wako, mpe jina, umlee mpaka akuzoee, iwe ukimwita kwa jina anakuja kwa ile jina lake baada ya kumwita. Hivi ndivyo alivyoambiwa Nabii Ibrahim. Akawalea kwa muda mrefu mpaka wakamzoea, akawa akiwataja majina yao wale ndege wanakuja. Basi pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wachinje sasa. Wakachinjwa wale wanyama wote. Baada ya kuchinjwa, akaambiwa watoe manyoya, zile damu zichanganywe changanywe, vipande vichanganywe changanywe. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha ajalie katika kila jabali, katika ile sehemu aliyokuwa, aweke vipande vya wale nyama ambao kwamba wamechanganywa changanywa. Nabii Ibrahim akazichanganya changanya zile nyama, akaenda akaziweka. Riwaya moja inasema aliweka kwenye majabali mane, riwaya nyingine inasema aliweka kwenye majabali saba, na hii ndio riwaya yenye nguvu, na nyingine inasema aliweka katika majabali 12. Riwaya kwa na nguvu ni riwaya ya majabali saba. Nabii Ibrahim akaweka. Baada ya kuweka, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia thumma duhunna yatina kasaya, kisha waite watakujilia kwa haraka. Yule Nabii Ibrahim akawaita. Baada ya kuwaita wale ndege, ikawa kipande cha huku kinaruka kwa huku, vinaunganika mpaka wakatimia ndege pale. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hivi ndivyo ambavyo kwamba mimi nafufua waja wangu, nimejalia katika ulimwengu kuna pande nne. Mola Subhanahu wa Ta'ala amweleza Nabii Ibrahim, nimejalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ikifikia siku ya Kiyama, basi ile siku ya Kiyama baragumu itakapopulizwa, wale wanyama wote wote waliokufa katika pembe hizo nne katikati yake wote nitawafufua kama hivi nilivyofufua hao ndege. Wakasema kaifa tuhyi almauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ud'uhunna yatinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Na ujue kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala azizun, ni mwenye ushindi, hakimun, tena ni hakimu, anahukumu kila kitu ambacho kwamba kinapita. Wewe ukiishi katika ulimwengu ishi, lakini ujue kwamba hakimu wako ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda kukuhukumu kwa yale ambayo kwamba wewe unayafanya katika ulimwengu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu.